Vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya zikiendelea kupigiwa pondo nchini.
Nitauliza makanisa mengine wote wafikirie kufungua ministry ya bodaboda katika kanisa.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameendeleza vita hivyo katika kaunti ya Embu, kiongozi huyo akisema kuwa yeye pamoja na mke wake wataendelea kupigana na uraibu wa dawa za kulevya nchini.
Ndio mimi na mke wangu tumeshikana kama familia kuokoa mtoto wa kijana, the boy child, ambaye ameangamia kwa pombe na dawa za kulevya. Na hapa katika eneo hili la Mlima Kenya, Most Reverend Jackson Ole Sapit, tuliumia sana hapa for 10 years. Ile pombe yote mbaya ilipikwa Nairobi na kwingineko ililetwa hapa katika Mlima Kenya, na hakuna mtu alikuwa anaongea. Machifu wanapita ni kama wana macho, polisi wenyewe hata wanakunywa, machifu wengine wanaweka baa. Kweli ama uongo? We were in trouble.
Vilevile Gachagua amepongeza uongozi wa makanisa katika eneo la Embu kwa kupiga jeki vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na pombe haramu kwa kuwaleta vijana kanisani.
Bishop Masaba, that is the winning formula. Hii ya kushika watu kupeleka kotini ni sawa, hii ya kufunga na kumwaga pombe ni sawa, but the real formula ni ile nimeona hapa. Tutafute hivi vijana yote tuwasaidie na kazi na tuwasukume kanisani, si ndio? Mimi today I'm a very happy man. Leo hata nitalala mzuri because what I have seen, Bishop Masaba, you have touched my heart. And because I engage with many spiritual leaders, I have come here for benchmarking, na hii program nitafuatilia kwa utaratibu. I talk to other church leaders to have similar programs.
Na katika azma yake ya kuunganisha eneo la Mlima Kenya, kiongozi huyo amesifia Gavana Cecily Mbarire kwa kuunganisha jamii ya Embu na Mbeere na kulaumu viongozi wa baadhi ya maeneo ya Mlima Kenya ambapo malumbano ya kisiasa yanaendelea kushuhudiwa.
Katika hii Mlima Kenya yangu ambaye mimi naongoza, niko na shida Meru ya viongozi wakipigana, niko na shida Kiambu, niko na shida Nakuru, lakini hapa Embu wanaongea lugha ngapi? Mkae namna hiyo, senator, women rep, governor, please unite our people.
Mheshimiwa Rigathi, you are the Deputy President of the Republic of Kenya. We shall support you. I want to thank you because you have supported the people of Embu.
Anthony Muthiani, Undugu TV.